Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kinaendelea kwenye maandalizi ya mabondia mbalimbali ambao watapanda ulingoni tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka 2023 pale Kines, Dar es Salaam. Yako mapambano mengi sana ambayo main card atakuwa Abdallah Pazi Paz almaarufu kama Dullah Mbabe. Yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia kutoka DR Congo, na huyu si mwingine bali ni Eric Tshimanga Katompa, ikiwa ni pambano la marejeano. Wakali hawa tayari washakutana mwaka 2021 na mwisho wa siku Eric Tshimanga Katompa akawa amesepa na kijiji, yani ilitoka na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo sasa Abdallah Pazi wa Paz yuko tayari kwa ajili ya kujipima kwa mara nyingine tena kuona kama alibahatisha Eric au ni kweli Eric mkali kuzidi yeye. Lakini kikubwa zaidi pia tutaweza kushuhudia moja kati ya mechi kubwa ambayo kila mmoja anatamani kuiona kwa ukaribu zaidi kutokana na uchachu na udambi udambi wa hawa mabondia ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika taifa la nchi ya Tanzania. Hapa namzungumzia bondia Loren Japhet akiwa bingwa West Africa Boxing Union. Yeye anatarajia kupanda ulingoni dhidi ya bondia Mtanzania mwenzie mwenye rekodi za kucheza mapambano mengi nje ya nchi, na huyu si mwingine bali Nassib Ramadhan. Hawa ndio wakali ambao wataoneshana uwezo kwenye main card ya Abdallah Pazi wa Paz dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa. Kwenye rekodi zao wakali hawa wawili, kila mmoja na mawe yake na kila mmoja na mapambano ambayo amefanya vizuri yanambeba kuelekea kwenye hili pambano, na ukiangalia ni mabondia wote ambao wana nyota mbili mpaka hivi sasa. Tukianzia kwa Loren Japhet, yeye ni mmoja kati ya mabondia ambao ameshapanda ulingoni kwenye mapambano 24 ambayo 16 ameshinda, amepoteza mapambano matano na kutoa sare mapambano matatu, huku akiwa nafasi ya pili kati ya mabondia 64 kwenye division ya Super Father na akiwa nafasi ya 136 kati ya mabondia 1669. Lakini ukiangalia Nassib Ramadhani, yeye kwa upande wake ni bondia ambaye anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 53 nchini Tanzania akiwa na nyota mbili kidunia, yuko nafasi ya 145 kati ya mabondia 1580 kwenye division ya Father. Mpaka hivi sasa mkali Nassib Ramadhani tayari ameshacheza mapambano 53 ikiwa 33 ameshinda, 18 amepoteza na ametoa sare mapambano mawili. Kwa hiyo ni bonge la pambano ambalo kila mmoja anategemea kwa namna ambavyo mwenzie anaweza akawa kidume siku hiyo. Nikukumbushe tu baadhi ya michezo ambayo wakali hawa wawili waliweza kucheza kuelekea kwenye pambano hili ni kwamba kwa upande wa Nassib Ramadhani, yeye anaingia kwenye hili pambano akiwa na rekodi ya kupoteza mchezo kwa mwaka huu 2023, pambano ambalo alilicheza nje ya nchi. Pambano hili alicheza pale nchini Norway. Alipanda ulingoni dhidi ya bondia Bernard Anger Torres. Pambano hili aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo anaingia pale Kines kumkabili Loren Japhet akiwa na rekodi ya kuweza kupoteza. Wakati huo kwa upande wa Loren Japhet, yeye anaingia kwenye hili pambano kumkabili Nassib Ramadhani akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo mazuri au matokeo ya ushindi, pambano ambalo lilifanyika pale Dodoma na lilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwenye ule usiku wa Hassan Mwakinyo. Na huyu bondia ambaye alipambana naye alikuwa ametoka katika taifa la Malawi anayefahamika kwa jina la Clifford Antaf. Pambano lile pale Dodoma kwa Loren Japhet lilikuwa pambano lake la pili kwa mwaka huu 2023, ambapo pambano lake la kwanza alipanda ulingoni ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, ni lile dhidi ya bondia Juma Choki, pambano ambalo lilipigwa Tanzanite Hall pale Morogoro na ilikuwa usiku wa Twaha Kiduku dhidi ya bondia Iago Kizria kutoka pale Georgia. Sasa kwenye rekodi za kucheza mapambano ya nje ya nchi, kwa upande wa Loren Japhet ni moja kati ya mabondia ambao wamecheza nje ya nchi, lakini kwa mujibu wa BoxRec anaonekana ni bondia ambaye amecheza kwenye taifa la Ghana peke yake, ambako amecheza takriban mapambano 6 na kati ya hayo 6 ameweza kushinda mapambano 5 na kupoteza pambano moja. Hatimaye tukawa tumemshuhudia mwaka 2022 akiondoka na mkanda wa West Africa Boxing Union West Super Father. Yes, kwa hiyo ana uzoefu wa kucheza kwenye taifa la Ghana na ni moja kati ya mabondia ambao amepata matokeo mazuri akiwa nje ya nchi. Lakini tukirudi kwa Nassib Ramadhani, yeye ni moja kati ya mabondia ambao wamepita katika mataifa mengi tu. Amecheza taifa la Russia, amecheza Uingereza, amecheza Singapore, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao amepata nafasi ya kucheza pale Norway. Kwa hiyo amefanikiwa kucheza game 15 nje ya ardhi ya Tanzania.
Lakini kwa bahati mbaya mapambano yote ya nje ya nchi Nassib Ramadhani alipoteza, huku rekodi ikimwonyesha kwa mwaka huu 2023 amepanda ulingoni kwenye pambano moja pale Norway, na ndio pambano ambalo aliweza kupoteza kwa ushindi wa point kabla ya kumkabili Loren. Mambo yako hivyo. Kwa hiyo wakali hawa wawili wanaenda kukutana, na wengi wanasema kwamba ni moja kati ya mabondia ambao ukiangalia maisha yao ya boxing, ukiangalia viwango vyao wakiwa ulingoni, ni mabondia ambao wanashabiana hasasa kwenye viwango, na ukizingatia wote wana nyota mbili mpaka hivi sasa kwenye jumla ya mapambano, kila mmoja ana rekodi ya kuwa na mapambano mengi tu. Kwa mfano Nassib Ramadhani yana mapambano 53, wakati huo tukirudi kwa Loren Japhet naye ana mapambano 24. Kwa hiyo Loren Japhet anaenda kukutana na mtu mwenye rekodi ya mapambano mengi, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye amepata matokeo mengi ya ushindi, kwa sababu kwenye mapambano 53, mapambano 33 ameshinda, amepoteza 18 na ametoa sare mapambano mawili. Kwa hiyo sio mtu wa mchezo mchezo, ni mtu ambaye yuko vizuri na ana uzoefu mkubwa, kwa sababu amecheza game takriban 15 nje ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, ameenda katika mataifa mengi na amecheza michezo mikubwa, amewania ubingwa wa WBC, IBO na bingwa zingine. Kwa hiyo ana uzoefu mzuri, na kwenye huu mchezo mimi nampa nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Loren Japhet. Je, kwa upande wako kati ya chuma hiki Loren Japhet dhidi ya bondia Nassib Ramadhani, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.